Duni ya maisha, ukosefu wa fursa za elimu, huduma za afya na njia za kujikimu. Hali hii imeathiri zaidi ya watoto kutoka mazingira duni pamoja na jamii zilizo katika mazingira magumu kukosa mahitaji hayo ya kimsingi. Ili kukabiliana na changamoto hizo, Karaya Mokaya Foundation imezinduliwa rasmi jijini Nairobi ikiwa na lengo la kuboresha maisha ya wananchi kupitia elimu, afya na uwezeshaji wa kiuchumi. Msingi huo utatoa ufadhili wa masomo, vifaa vya shule, programu za malezi na ushauri kwa watoto. Viongozi wa taasisi hiyo wamesema watafanya kazi na washirika mbalimbali kuhakikisha jamii zinakuwa na uwezo wa kujitegemea na kupata maendeleo endelevu nchini.
Go, we do not have a
Nairobi. Tumeona zile shida nyingi ambazo watu wetu wanapitia, haswa wasichana, watoto, wamama, wajane na young mothers, na tukaona ni vyema tuweze kuanza association ambayo tunaleta resources pamoja ili tuweze kupeleka help ama msaada kwa hawa hizi vitengo za community ambazo wanahitaji usaidizi sana.
That is cutting across the women empowerment, dignity, restoration upon the young girls, those who lack sanitary towels. And we want to go beyond just having reusable pads, but also to go through menstrual cups. So we also have wellness centers that we want to create so that they can have a home, and also the widows to have a place they can be supported.
Kenya ikiendelea kuimarisha